Leo kwenye batani nipo na Kipotoshi, mnyama kutoka Mbeya.
Eh,
Avocado zimelika sana before hatujafika Dar.
sana. Ni moja
Hivi kimbea Mbeya parachichi kwa siku anaweza mtu akala kama mara ngapi?
kwa siku. Yaani nahisi ninakuwa kama maji, kama ambavyo nawatumia binadamu wa kawaida.
Kwa siku kama
Ni kama maji yani, kwamba unaweza asubuhi ukiamka, mchana, yaani unapokunywa chai asubuhi lazima parachichi utapata, mchana unapokula chakula cha mchana, kuna usiku, kuna muda unaweza ukala lenyewe tu.
unakula parachichi.
Kwa hiyo sisi tena kule tumeshavuka hiyo level, hatuiti tena parachichi au nanili au avocado.
Okay. Avocado. Naita nini?
Mbeya unasema nataka utamaduni.
Yaani ukitaka parachichi like
Mtu yeyote namwambia bwana, naomba utamaduni, wewe wanajua kwamba ni parachichi.
okay. Kwa hiyo maharage ya Mbeya na parachichi, utamaduni ni parachichi zaidi kuliko maharage ya Mbeya.
Maharage ya Mbeya si wamezusha tu kwa sababu hiyo kwamba ni marahisi kuiva, lakini icon kabisa ni parachichi.
Ni parachichi. Okay.
Ndio maana huji kuona Mnyakyusa yote anakula msosi bila parachichi pembeni. Ni wachache mno ambao labda wamezaliwa mjini mjini, lakini mtu yote aliyekulia Mbeya, utamaduni unakuwa ni uhakika sana.
Kitu cha msingi sana. Mwaka gani tumekuja Dar? Na nini kilichotuleta Dar? Ni comedian au tulikuja kwa michongo mingine?
Okay, mimi bana da sina muda mrefu sana kama wenzangu wengine.
Okay.
Sisi ni wageni wageni.
Una sikukuu ngapi?
Sikukuu chache na zenyewe sijawahi kusherehekea nikiwa Dar. Mimi tangu nije Dar sijawahi kusherehekea sikukuu yoyote kati ya Christmas na mwaka mpya.
Kweli?
Lazima nirudi Mbeya.
Mbeya, okay.
Kwa hiyo mimi mara ya kwanza kabisa kufika Dar, yani kwenye maisha yangu ilikuwa 2018.
2018. Okay.
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Huo ndo mwaka wangu
Kwa una siku kama 8 hivi
ambazo hivyo.
ambazo hujasherehekea Dar, umesherehekea Mbeya.
Yani ule mwaka ambao nakuja 2018 ndo nisherehekea hapa, yani Christmas nikuta niko Dar, mwaka mpya nikuta niko Dar, lakini baada ya hapo ni mkoani vyote.
Okay. Uko Dar. Okay. Kipotoshi ni mtoto wangapi kwenye watoto wa familia, wenye familia watoto wangapi? Watu wanatamani kukujua bwana, role model wao.
Okay, sasa mimi kidogo nimezaliwa tofauti tofauti kidogo. Sisi
Ime tofauti gani?
ni watu special special kidogo, yani ambaye ni ngumu sana kukuta kwenye familia nyingine.
Okay. Okay.
Kwa maza huku ni mtoto wa pili.
Okay.
Kuna dadangu mkubwa ndo mimi, kuna mdogo wangu mwingine alinifuata wa kike, alikuwepo mdogo wangu mwingine wa kike wa mwisho ambaye kwa sasa ni marehemu.
Oh, pole sana.
Kwa hiyo tulikuwa wanne kwa maza.
Okay.
Kwa mshua
Mzee wa kazi.
moja, kwa mshua tulikuwa ngapi? Kwa mshua 1, 2, 3, 4. Kwa mshua pia tulikuwa kama watano.
Okay.
Lakini na kwenye kule wa mwisho pia alifariki. Kwa mshua tumebaki wanne, kwa maza tumebaki watatu.
Oh. Huko wamebaki watatu. Okay.
Kule ni wa mwisho kutoka, ni wa pili kutoka mwisho, yani yule mwingine yule dogo
Ambaye asingeondoka yule inamaanisha ungekuwa wa pili kutoka mwisho.
wa pili yeye alifariki akiwa mdogo sana.
Lakini sasa hivi ndo wa mwisho kwa mzee.
Kwa hiyo kule mimi ndo wa mwisho.
Okay. Mzee mama wote ni Mbeya, Mbeya typically.
Kwa kule kuna tofauti na mshua kidogo. Sasa mimi ni tofauti kidogo, nadhani hii ndo mara ya kwanza watu wanapata
Exclusive. Okay.
mimi bana mshua wangu sio mtu wa Mbeya.
Oh.
Ila mimi mshua alikuwa anakaa Mbeya. Kwa hiyo nimezaliwa Mbeya, Kyela huko, nimekulia huko. Kwa hiyo mimi hata huko kwetu kabisa sijawahi na sipajui Kigoma.
Upa juu. Na ni mkoa gani? Kaka. Kweli?
Mimi mshua wangu bana ni Muha.
Kwa hiyo ni Muha, wewe sio mtu wa Mbeya.
Sasa mimi Mbeya yani mimi siwezi kabisa yani siwezi kujiita mtu mwingine yeyote, kwa sababu hata siku nikifa nimewaambia ndugu zangu nisipelekwe kwa sehemu yoyote ile.
Huwezi kutoka yani. Yeah, sure. Sure. Okay.
Mimi nizikwe pale pale alipozikwa bibi yangu na mama yangu hapo kijijini kwetu.
Noma sana. Okay.
Hata kama kuna utaratibu zitakuja kufanyika, lakini nishawaambia wajomba zangu kama wao nitatangulia mimi, hata ndugu zangu wanajua. Kwa hiyo hata kupitia hii video pia watakuwa wanajua kwamba bwana, mimi bwana nikija kufa nizikwe hapa hapa pembeni ya bibi yangu na mama yangu, nisizikwe kokote, hata kama nitakuwa na mji wangu.
Watakuwa wanajua. Taarifa zitawafikia. Okay. Okay. Mama na baba wote wako hai lakini.
Mama ndo amefariki, mshua yupo.
Mama ametangulia. Okay, pole sana. Turudi nyuma kidogo. Wakati hatujaja Dar, Kyela tulikuwa tunapiga michongo gani?
Kyela mimi shafanyaga mbanga nyingi nyingi kidogo.
Okay. Tu summarize kidogo.
Okay. Baada tu ya kumaliza sasa shule hapo form 4, Bujonde sekondari, nikawa nimekuja Kyela.
Form 4.
Hiyo shule ipo kijijini kidogo. Nikawa nimekuja Kyela mjini sasa. Nikaanza kufanya kazi ya kukoboa na kusaga mashine yani.
Okay. Mpunga huo.
Mpunga, mahindi.
Oh.
Watu wa Mbeya wanajua, wa Kyela hasa nikiwaambia hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi hapo. Nadhani hapo ndio maisha yangu yakaanza hapo, yani nikanunuaga mpaka TV.
Mshahara wa kwanza ulikuwa shilingi ngapi?
Mshahara haukuwa mkubwa, sijui hata nimesahau kama tulikuwa tunalipwa sijui ni 70, 70,000, 2010 na ngapi hapo, 2015 kama sikosei, kama sio 14, 15.
70,000. Oh. Oh. Okay.
Mshahara haukuwa mkubwa sana, lakini marupurupu ya pale mashineni ndio alikuwa anafanya tunaishi vizuri.
Marupurupu ndo ilikuwa mchongo.
Alikuwa mchongo mkubwa, yani bora hata bosi asikupe mshahara kwamba bwana, lakini
Mshahara lakini marupurupu yawepo. Na bosi alikuwa anajua kabisa vijana wanapata marupurupu.
nadhani wanajua kwa sababu wao si ndio wenye mashine hayo. Walikuwa wanajua kwa sababu asilimia kubwa ya wafanyakazi wa mashineni hata kama wapewi mishahara hawalalamiki sana, kwa sababu wanajua kuna sehemu wanapata hela nyingi kwa kule Kyela.
Wanapata, okay.
Kwa hiyo nadhani wao pia wanajua kwamba kuna sehemu hao vijana wanapata.
Okay. Ina maana marupurupu yalikuwa yanazidi mpaka mshahara wako. Kwa mfano kama ni 70,000 ilikuwa zaidi ya 70,000 kwenye marupurupu.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni hela nzuri ambayo hata usipolipwa miezi miwili mitatu fresh tu.
Okay.
Kwa sababu kuna hela nyingine ulikuwa unapata pale ambayo kwanza unapata faida nyingi, unaweza ukapata mchele wa kwenda kula nyumbani, ukapata unga.
Du.
Si unafanya kazi ya maeneo, yani unasaga na kukoboa mchele.
Okay. Sasa wakati mnapata hizo, mwenye hiyo biashara au mwenye huo mpunga au mchele anajua kabisa huyu anapata hicho kitu, au ilikuwa ni siri yenu na namna ya mchakato wenu wenyewe ndo kupata hivyo vitu vyote?
Okay. Unajua kwenye zile mashine za kukoboa mpunga zile, sasa sijajua kama nawasanua wateja wa huko Kyela ambao wanaenda kwenye zile mashine zile, kuna sehemu ambazo yani kuna sehemu ambayo ukiona unakoboa mpunga, mchele safi unaenda huku, pumba inaenda huku.
Hamna, tunapiga story tu. Ah. Nenda sehemu nyingine.
Lakini kuna baadhi ya mchele mwingine kidogo, yani ni kama si ni sehemu gani ile ni pumba inatoka, kuna sehemu nyingine inatoka pumba, maana kuna pumba aina mbili kwenye upande wa mpunga.
Mm. Mm. Mm.
Kuna zile pumba kubwa kabisa zile, alafu kuna pumba ndogo ndogo ambayo ndo hiyo wanatumia kulishia nguruwe sijui na vitu vingine huko.
Ndogo. Mm. Na ng'ombe, vitu vingine.
Ng'ombe pia yeye. Kwa hiyo kuna sehemu pia unatoka mchele kidogo. Kwa hiyo wakija watu wengi kukoboa siku hiyo, ukikusanya unaweza ukapata nusu ndoo au ndoo nzima kwa siku.
Mm. Mm.
Sasa imagine ukifanya hiyo kazi wengine kwa wiki nzima unaweza kupata hata ndoo moja au ndoo mbili au ndoo tatu za mchele
Mm. Ambao kimsingi hiyo inakuwa ni ya kwako mwenyewe.
ya kwako peke yako.
Mm.
Kama mko wengi wafanya kazi hapo, basi mtagawana mkiuza.
Mnagawana. Okay.
Kwa hiyo mnaweza mkauza mkapata hata 200,000.
Mm.
Sasa mkiuza mkipata 200,000, kama mchele umepanda bei, manake mtagawana wote.
Mm. Mm.
Lakini ukiwa peke yako manake inakuwa ni ya kwako peke yako.
Peke yako, okay.
Na bado hiyo pumba unaweza ukawa unaikusanya ukawa unawauzia watu baadaye.
Mm.
Kuna kipindi pumba inakuwa ni adimu.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi pumba inakuwa haipo. Lakini kufika mwezi wa 6, wa 7, wa 5, huko wa 8, pumba inakuwa ni nyingi.
Mm. Mm.
Kwa watu wengine wanaiacha huko huko mashineni tu, hawataki kuondoka nayo. Kwa hiyo wewe unanunua tu mifuko na ikusanya, unaweza ukawa na gunia nyingi sana.
Unauzia wafuga nguruwe na kwenye mambo mengine.
Nadhani kule wanatumia zaidi kwa watu ambao wanafuga nguruwe.
Okay.
Kwa sababu Mbeya au Kyela
Mm. Mm.
tofauti kidogo na Dar. Kule Kitimoto
Mm. Mm. Ndo mchongo.
yani inauzwa kama ambavyo wanauza watu maji, unaona wanatembeza
Kwa hiyo kitimoto na maparachichi kule ni kitu cha kawaida sana, ni kuvipata.
sana. Hasa huku Dar nilipokuja nikawa nashangaa.
Mm.
Kitimoto wanauza kwa kuficha ficha sana Dar.
Sana.
Sana. Yani inakuwa kama ni biashara haramu fulani hivi.
Kwa sababu kuna dini mbili. Kuna dini nyingi.
Lakini ni msosi ambao watu wengine wanakula, kwa sababu pia kuna Wakristo ambao hawali misosi ambao watu wengine hawali.
Okay. Mm. Yeah, sure.
Kwa hiyo Mbeya, yani Mbeya kuna bucha, yani Mbeya, okay, Mbeya yote sasa. Kwa mfano Mbeya mjini pale, ukienda tu Mbeya mjini,
Eh. Ah.
Ilomba, yani sehemu yoyote, Mama Joni, unaweza kukuta bucha ziko 5.
Mm. Mm.
2 zinaweza kuwa za nyama ya ng'ombe, 3 au 4 za kitimoto.
Tatu.
Yani ziko 1 2 3 4.
Du. Du.
Ya mbele yako ndo Nyama ya ng'ombe.
Nyama ya ng'ombe ni kitu cha kawaida sana yani.
Yaani kule bucha ziko nyingi.
Mm.
Sio kama Dar huku huwezi ukakuta bucha zipo baadhi ya bucha za kitimoto.
Okay. Mm.
Lakini Mbeya, Mbeya ni nyingi mno yani.
Mm.
Mbeya unajua nakukatia mpaka vipande vya 200, yani kwamba kila mtu ale kitimoto.
Kweli?
Ukienda Mama John hapo wanakata vipande 200 200, 500, 1000 ndio wanaanza robo, nusu kilo.
Mm. Mm. Mm.
Huku wanaanzia tu kuuza nusu sijui yani da wana
Unapata tabu sana ndugu yangu.
Kwa hiyo kule asilimia kubwa wanauzia pumba hiyo, wanauzia nanilii.
Mm. Okay.
Wanauzia watu wanaofuga nguruwe. Kwa hiyo unajikuta unapata hela nyingi nyingi tu.
Oh. Mm.
Kwa hiyo mchongo ulikuwa ni huo.
Nyingi nyingi. Mm.
Baada ya hapo kuuza uza kidogo hapo, kufanya kazi ya mashineni, baadaye nikaacha maana mashine ilikuwa inasumbua, nikaenda kuuza mtumba.
Mm. Mm.
Wa blaza zangu mmoja anaitwa James, nilikuwa nafanya kazi hapo kwa sababu shamaliza zangu form 4 nasikilizia majibu tu.
Mm. Mm. Mm.
Hata majibu yalivyotoka hayakuwa mazuri, kwa hiyo nikawa naendeleza hizo harakati.
Mm.
Nikafanya kuuza mtumba, baadaye nikawa naendesha bodaboda, lakini nauza na mtumba sometime kwa sababu mimi bodaboda nilikuwa sipendi sana.
Mm.
Kwa nikawa napiga zaidi mtumba na bodaboda. Kwa hiyo hizo ndo shughuli ambazo nilifanya sana pale na nini?
Hapo ulikuwa unapata hela vizuri tu.
Nilikuwa niko vizuri tu.
Mm.
Lakini mimi ndoto yangu kubwa ilikuja kuwa mchekeshaji au mtangazaji. Kwa
Ah, kumbe ulikuwa unapenda pia utangazaji.
nilikuwa nafanya hizo shughuli.
Na kitu gani sana katika hivyo viwili ambavyo kwenye upande wa familia ulikuwa unaona huyu anaweza kawa hiki hapa kimoja hapa, sababu ulikuwa busy nacho sana?
Okay, mimi ni tofauti kidogo na watoto wengine.
Mm. Mm.
Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kulelewa na wazazi.
Okay.
Yaani wote wawili kwamba eti wamekaa na mimi hata zaidi ya miaka 2.
Mm.
Amna. Mimi nimekaa sana na bibi yangu.
Okay, ambaye ni marehemu. Okay.
Kwa hiyo mimi maisha yangu mengi nimelelewa na watu, yaani ndugu, watu tu baki wengine naishi kwao.
Mm. Mtaani.
Nimehamahama shule kusoma, kwa hiyo mimi sijawahi kulelewa na wazazi, kwa hamna hata mtu alikuwa anajua hobi yangu ni nini.
Mm. Una kipaji gani? Okay. Mm.
Mimi nimejilea mwenyewe asilimia kubwa mpaka hapo.
Kwa hiyo mwenyewe kwa ndani yako kwa mimi najua kuchekesha, mimi najua kutangaza, au mimi napenda kutangaza na pia napenda kuchekesha.
Ewa. Yes. Mimi ndoto yangu nadhani baada nilipofika form 3 ndo maisha yangu kaanza kubadilika asilimia kubwa.
Noma sana. Mm.
Kuchekesha nilikuwa najua nachekesha tokea niko msingi kwa sababu watu ambao wananizunguka walikuwa na enjoy sana wakiwa na mimi.
Mm. Wow.
Lakini nilipofika mimi form 3
Mm.
nikawa naona yani ni ndoto yangu, yani ndoto zikawa zimebadilika kwa sababu mimi wakati nasoma nilikuwa natamani nije kuwa askari mpelelezi yani.
Eh, kweli?
Kwa hiyo baadaye nilipofika form 3 mimi nilikuwa naomba Mungu nisije nikafanya kazi yoyote ambayo nitavaa sare tena kwenye maisha yangu.
Intelijensia. Mm. Kwa baada form 3 ndoto ilivyobadilika sasa.
Yani nilipofika pale nikasema yani mimi nikimaliza form 4 sitokuja kufanya kazi ya kuvaa sare tena yani.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa naona mateso, nilikuwa naona kama ni mateso kwa sababu mimi nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba, naamka asubuhi navaa sare.
Unavaa sare. Eh.
Form 1 mpaka form 4 naamka asubuhi navaa sare.
Eh, unavaa sare mpaka maisha ya kawaida.
Okay, kwamba tena labda kama ningebahatika kusoma tena mbeleni huko, nije niajiriwe tena, niamke asubuhi tena nianze kuvaa sare, mfano polisi, labda daktari au kazi yoyote ambayo tena nitaamka asubuhi nitaenda kuifanya, nikawa hiyo kitu hiyo.
Eh, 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 sare noma sana. Mm. Mm. Eh, ikawa na kukata sana.
Sasa upelelezi nilikuwa naona kama, kwa sababu tulikuwa nasikia, kwa sababu wapelelezi si wanavaa nguo za kawaida tu na wao hawaamki kwenda kuripoti kazini.
Ni mzuri. Yeah, sure. Mm.
Nilikuwa tunaambiwa wao wanaweza tu kapewa mission, bwana kuna mtu ameua labda Geita huko yuko, wanakupa tu details, nenda mpaka upate ushahidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa yani mimi nilikuwa napenda huo uhuru.
Okay.
Na nilikuwa nikiona pia watangazaji, unaona vipindi vya TV amevaa pensi, kavaa suruali, yani anaingia jioni yeye.
Kinyamwezi kabisa eh.
Mimi nilikuwa sipendi kufanya kazi ambayo itanilimit kwenye mavazi na uhuru wangu.
Okay. Okay. Noma sana, noma sana.
Kwa hiyo ndugu zangu walikuwa hawajui chochote kuhusu mimi yani.
Tu, na wewe, okay. Turudi kwenye Cheka Tu ndo imesababisha platform ambayo imesababisha sisi tukujue. Nataka nijue kipande kifupi tu cha safari kutoka Mbeya up to Cheka Tu. Nini uliona? Nani alikuinspire? Nani alikuvuta? Nani alikupokea kwa mara ya kwanza? Uliingiaje pale na ukapokewaje pale pia?
Okay, mimi aliyeniinspire huwa anasema mara nyingi, mara zote,
Mm.
mimi nilikuwa sijui kwanza stand up comedy kwenye maisha yangu.
Okay.
Mimi nilikuwa najua comedy ambayo wanafanya tu akina Tin White ya kawaida hivi.
Akina mzee marehemu, mzee Majuto. Mm.
Lakini sikuwahi kujua kama kuna kitu kinaitwa stand up comedy. Yaani mpaka 2018 huwezi amini sijui stand up comedy.
Mm. Ukuwa na simu?
Nilikuwa nayo lakini mimi nilikuwa sifuatilii sana stand up. Nilikuwa nafuatilia video za kawaida tu hizi.
Oh, oh. Mm.
Kwa hiyo kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi Mbeya mjini, sasa hapo nilipotoka Kyela nikaenda Mbeya mjini.
Mm. Kwenye mitumba au kwenye mashine?
Sasa Mbeya mjini, unaona mimi nilivyokuwa naendesha pikipiki, hapo niliruka kidogo, nikawa nimepata msala mmoja hivi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi napenda sana kusaidia watu kwenye maisha yangu.
Okay.
Hilo wala sijisifu na niko hivyo yani.
Mm.
Kuna dogo nilikuwa naishi naye Kyela kule.
Mm. Mm.
Kama mdogo wangu tu, yani sio ndugu yangu, lakini nikawa namsaidia kwa sababu nilikuwa naona na nidhamu, tuko fresh naye.
Mm. Mm.
Kwa nikawa nimemwamini, alikuwa anakuja nyumbani muda wote. Kwa mimi nilikuwa na pikipiki, yeye hana. Kuna muda nilikuwa nampa pikipiki yangu akafanya day worker ya tajiri sasa hiyo ambayo mimi niko nayo.
Mm. Ya tajiri lakini. Okay. Mm.
Kwa kuna siku jioni mimi nikawa nimemaliza shughuli kama saa 12, nikampa yeye pikipiki akaenda akafanya shughuli tu, mimi nikawa nimetulia nyumbani.
Mm.
Akawa ametoroka na ile pikipiki.
Maskini.
Akakaa kama siku tatu hivi, tulimpigia simu hapatikani. Baadaye tukamtafuta tukampata.
Mm.
Akasema kuna mtu nilimpeleka sehemu fulani tukalala huko huko. Yaani akanidanganya danganya mimi kwa sababu yeye hajawahi kunidanganya, kwa nikaona ni kweli.
Story nyingi.
Tukaendelea tukakaa siku mbili tatu, nikamtuma kuchukua madogo shule sehemu. Akawa ameenda, alipomaliza kuwachukua akawa amepotea tena sasa mara ya pili hiyo.
Mm. Hapo hapo umemtuma akachukue watoto na pikipiki yako na pikipiki nyingine.
Na pikipiki ya kwangu sasa hiyo.
Okay.
Maana nilikuwa nampigia simu muda wote kama mimi nimechoka kuendesha.
Mm.
Alipowarudisha wale watoto akawa ametoroka sasa na pikipiki.
Mm.
Kumbe malengo yake ni kuondoka nayo. Akaondoka nayo mazima yani, kwa siku ya kwanza, ya pili tukipiga simu hapatikani, ya tatu, ya nne, ya tano hapatikani na hakuna anayejua.
Pili.
Tunapata taarifa tu kwamba wengine wanasema tumemwona Tukuyu, wengine wanasema tumemwona Iringa, yani anachanja mbuga, yani ni kama alikuwa anaelekea Dar.
Du.
Na alifika Dar na pikipiki yani.
Du.
Kwa sababu nilipoenda polisi tulitrack ile namba yake tukakuta yani ni kama yuko Mbezi. Kwa hiyo tukafanya mpango akakamatwa, lakini huku huku Mbezi akasafirishwa mpaka Dar.
Na pikipiki au bila pikipiki?
Pikipiki akawa ameuza tayari. Kwa akasafirishwa yeye kutoka Dar hadi Kyela. Sasa hapo ni muda kidogo baada ya mimi kutoka ndani, kwa sababu mimi nilivyoenda kituo cha polisi
Mm. Wakati wanafanya hizo process zote wewe uko ndani ushakamatwa.
wakati mimi niko, yani wakati niko baada ya hiyo situation kutokea, nikaenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Mm. Mm.
Alafu baadaye nilipofika pale yule polisi hata sijui yeye alikuwa amewaza nini, lakini akanikamata mimi mwenyewe tena akasema tumeshirikiana na huyo dogo. Nakumbuka ilikuwa Jumapili.
Kwa mbona utakuwa unajua mchongo wote huo.
Nakumbuka ilikuwa Jumapili, basi akanikamata akaniweka ndani.
Mm.
Mimi ndo mara kwanza
Ingia ndani.
naingia polisi hapo lock up.
Mm.
Ilikuwa Jumapili, nikaa wiki nzima, nikaa tokea Jumapili nikaja kuachiwa Jumapili kwa dhamana.
Mm.
Baada hapo wakasema tunakubaliana nipumzike Jumatatu, Jumanne tunaenda mahakamani kuandikishana na yule mzee mwenye pikipiki kwamba tutakuwa tunamlipa.
Urudi. Mm.
Kwa faili ilivyotoka kituo cha polisi kule tunaenda mahakamani, kwa sababu kituo cha polisi na mahakama ya wilaya Kyela sio mbali.
Mm.
Sisi tulijua tunaenda kuandikishana mahakamani kesi ya madai. Lakini tulipofika kule ikabadilika ikawa ni kesi ya jinai tena, kwamba mimi nimeiba pikipiki.
Du.
Kwa hakimu akawa ananisomea mashtaka yani ambayo mimi mwenyewe sikujiandaa, lakini bahati nzuri na kuna watu waliniambia kwamba bwana, ukienda mahakamani hata kama ni tukio umelifanya usije ukakubali.
Mm. Kataa. Mm.
Kwa hiyo mimi kwa sababu sikufanya, nilikuwa sijui utaratibu, lakini kwa sababu wananiambia ningekubali pale, manake issue yangu ingeishia hapo hapo, ni kuhukumiwa moja kwa moja.
Mm.
Basi akaniuliza pale hakimu, bwana unaitwa Francis fulani fulani? Ndio.
Mm.
Wewe ni una miaka fulani? Ndio. Yaani akanisomea vitu pale vingine nikakataa, sema unatuhumiwa kuiba pikipiki ya huyu bwana fulani, nikasema hapana.
Mm.
Ukasema ulikamatwa sijui sehemu fulani, nikasema hapana, kwa sababu mimi nilijipeleka mwenyewe kituo cha polisi, wala sikukamatwa.
Mm. Mm.
Basi akasema una watu wa zamana. Sasa kumbuka wale ndugu zangu nimekuja nao pale, hakuna hata ambaye ana barua yote ya mwenyekiti, hajajiandaa.
Mm. Walikuwa hawajajiandaa maskini.
Basi akasema waambie waende kwa mwenyekiti wako wa mtaa wakachukue barua waje hapa wakuwekeza maana, lakini wakichelewa mpaka muda wa kazi unaenda mahabusu gerezani manake hapo.
Mm.
Basi mjomba wangu akaenda huko kufanya harakati, wapi mwenyekiti sijui kwenye kikao cha halmashauri kutoka saa ngapi mpaka muda wa pale saa 8 sijui saa 9 mahakama zinafungwa.
Mm.
Wakaja kunichukua polisi, nikapigwa pingu, pelekwa gerezani.
Wakati wa ndani.
Sasa yani umeona nimepumzika siku moja, nimekaa wiki kituo cha polisi, nimepumzika Jumatatu, Jumanne nikaingia na nili mahabusu sasa magereza.
Du. Mm. Mm.
Nikaingia gereza pale wilaya ya Kyela.
Mm.
Ndio kwa mara ya kwanza tena naingia jela yani.
Du.
Napo ulikaa muda gani?
Kule nilikaa mwezi mzima.
Du.
Kule nilikaa sana. Nakumbuka niliingia ni tarehe 6 au tarehe 9, nilitoka tarehe 28 kama sikosei. Kwa ukijumlisha na zile siku za kule 7 zingine,
Hadi ukawa tayari ushazoea mazingira na ushajua watu.
nishazoea kule ndani tayari, yani hata ile hofu ilikuwa haipo. Kwa basi afa asilimia kubwa wale askari magereza wa pale wengi tunafahamiana nao.
Okay.
Kwa hiyo wenyewe walishangaa kuniona hiyo siku ya kwanza.
Na wanajua tabia zako.
Wanajua kuna mablaza wengine ni washikaji tu ambao tunabebea mademu zao tunawapelekea. Wewe France, kuna huyo blaza wangu mmoja anaitwa France, akana anashangaa. Wewe France vipi wewe dogo wewe? Anamwambia bro acha tu.
Msara.
Sasa hakuna sehemu ambayo ina sheria kali pia kama magereza. Magereza wana adabu sana watu wa kule. Kule ndio maana ukiingia mtu ukiona ametoka amerekebishwa. Wale kweli wanarekebisha wale.
Kanyoka kweli. Sure.
Wana sheria.
Sure.
Kwa hiyo nilikaa, ila nikaa najiapia kwamba wana nikimalizana na huu mchongo sikai tena Kyela.
Natoka.
Naondoka zangu naenda zangu Dar. Yaani mimi nitapotea kabisa hapa wilayani.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.